Queen Doro Lodge ni hoteli mpya na ya kisasa iliyopo Chapwa karibu na Panone Filling Station, na inatoa huduma mbalimbali kama vile malazi, vyumba safi ambavyo ni self contained na milango yake inafunguka kwa kadi maalum, na kila chumba kina TV yenye chaneli zote. Ukifika Queen Doro Lodge, restaurant yake ni nzuri, inavutia, wahudumu na wapishi wanajua kazi yao. Ulinzi kwa mteja na mali zake ni uhakika masaa 24. CCTV kamera kwa kila kona ya jengo, lakini pia free wifi kwa wateja masaa 24. Karibu Queen Doro Lodge kwa bei nafuu. Usalama wako wa afya yako na mali zako ni uhakika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 45 77 31 na 0756 30 45 56.
Kwa majina naitwa Sadik Sanga na ni mtu ambaye ni kiongozi hapa DSS Media, na kwa kweli nimefanya kazi kwa muda mrefu, ni miaka ambayo imepita kidogo zaidi ya miaka 6 sasa niko hapa DSS Media, na kuna kazi nyingi ambazo nazifanya hapa, na mshukuru Mungu nimefanya kazi kwa muda mrefu na nimekuwa na experience kubwa sana. Lakini leo katika kitu ambacho kimenisikitisha sana, nimepokea taarifa ambazo kiukweli kwa upande wangu zimekuwa ni mbaya sana, na nimejisikia nimejisikia vibaya sana kupotelewa na moja ya binti yangu ambaye nilikuwa namfundisha kazi. Alikuwa anaitwa Halima. Halima alikuja hapa kujifunza masuala ya kutangaza, lakini na masuala ya kamera, na amekuwa ni mtu ambaye alikuwa ni binti mnyenyekevu sana, ni binti mstaarabu sana, ni binti ambaye alijifunza kwa weledi sana. Ninaposema alijifunza kwa weledi namaanisha kuwa ni mtu ambaye alionyesha kuwa ana nia ya kujifunza, alionyesha kuwa ni mtu ambaye anatamani kesho awe mtu fulani, na mimi nilijitoa sana kwake kumfundisha na kuhakikisha kuwa akawa anajua kile ambacho amekuja kujifunza. Nilikuwa nategemea siku moja aje awe mtu fulani, lakini kwa bahati mbaya taarifa zimenifikia leo jioni hii. Nilikuwa niko kazini, ikatokea taarifa hii kwamba amefariki. Chanzo cha kufariki inaonekana kwamba wanasema amekunywa sumu, lakini unaangalia binti mdogo kama huyu, binti mwenye ndoto zake, inawezekanaje leo anachukua maamuzi ya namna hii? Tunajaribu kuzungumza na baadhi ya ndugu kwamba shida ni nini, lakini wanasema alikuwa si anaishi na mwanaume, alikuwa ameolewa na alikuwa ni bado ni binti mdogo, amemaliza form 4 nadhani mwaka jana. Sasa ni mtu ambaye alikuwa kiukweli ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mwenye ndoto zake na amechukua maamuzi magumu kama haya. Wito wangu kwa jamii, mtoto wa kike ni mtoto ambaye tunatakiwa kumwangalia kwa umakini sana, kwa sababu alikuja mimi hapa DSS, mimi ndo nasimamia namna ni kuwafundisha watu, na alikuwa nilipi chochote. Ni mtu ambaye niliamua kujitolea kumfundisha, na vijana wengi wanakuja hapa DSS, mimi nawafundisha kwa maana ya kwamba wajue kufanya kazi. Wakishajua kufanya kazi inawapa urahisi wa wao kuishi katika maisha ya kawaida na kujitegemea, kwa sababu akijifunza kazi, kama atajifunza kupiga picha, bado DSS tuna nafasi ya kumweka ofisini na akafanya kazi vizuri, akaanza kujipatia kipato, akaanza kujikimu kimaisha. Lakini tunamfundisha mtu kama atafikiri kwamba anaweza akaenda kufanya kazi sehemu nyingine, hatukatazi. Nakumbuka wakati tunaanza DSS, wakati hatuna hata ofisi, nilianza na binti moja ambaye anaitwa Rukia. Rukia nimemfundisha kazi toka akiwa ni binti mdogo kabisa mpaka sasa hivi yuko chuo mwaka wa pili sasa. Ni mtu ambaye ni mzuri, anafanya kazi vizuri masuala ya kamera, lakini kuna mabinti wengine wengi hapo, kuna vijana ambao wako wengi hapo, nimewafundisha kazi vizuri. Lakini kinachoniuma, jamii inawezaje kumuona mtoto wa kike kwamba ni mtu tu wa kawaida? Kwa nini hatuwezi kuchukua muda hata wa kumfundisha? Hata akakaa muda fulani wa kumfundisha, tukamfundisha huyu binti ambaye uko naye nyumbani, unakuwa unamnyanyapaa, unamwona labda hawezi, unamwona labda ni mtu ambaye hawezi kufanya kazi vizuri kwa sababu zako tu binafsi. Kuna vijana sasa hivi, najua vijana hatuwezi kujizuia katika hili, lakini inawezekanaje unakuwa na binti wa mtu na binti ambaye unaishi naye, Unaona kwamba ni mtu wa kawaida, unaweza kufikia hatua ya kumnyanyasa na kumfanyaje mpaka anafikia hatua kuchukua kitendo hiki cha kusema eti anywe sumu. Unaona ni kitu ambacho ni kibaya sana. Mtoto wa kiume ili aonekane mtoto wa kiume ameharibika, inachukua muda. Inachukua muda sana. Anaweza katoka hapa yani umbali mrefu sana mpaka mtoto wa kiume aharibike. Lakini mtoto wa kike yani unaweza ukawa unaongea naye hapa dakika mbili, lakini ndani ya dakika hizo hizo mbili akapoteana kabisa future yake na ndoto zake vyote vikawa vimeisha kwa muda wa dakika moja tu. Kitu hiki kimeniuma sana. Kimeniuma sana sana na nimesikitika sana. Ni binti ambaye nilimfundisha kazi vizuri na alikuwa anaelewa kirahisi. Ni binti ambaye nilitegemea. Mara zote nilikuwa namwambia, Halima, nakutegemea. Nataka uwe mtu fulani kesho na kesho kutwa. Na yani natamani uwe ni baadaye uwe na familia, uje uwe mama bora. Kama unasema ndugu zako wana nini, hawaishi na wewe vizuri. Lakini ningetamani kwa sababu sasa hivi kuna kitu ambacho nakufundisha. Jifunze vizuri. Na alikuwa ni mtu ambaye anaweza pia hata kuwafundisha pia na watu wengine. Lakini mwisho wa siku ameondoka hapa, ameniaga, ananiambia anaenda kumsalimia mama Mwanza. Ameenda kumsalimia mama, anarudi huko wametumiana nauli sio na huyo ambaye ndo alikuwa nani mpenzi wake, akahamia huko kwa mpenzi wake. Hata kunisalimia njiani alikuwa anaanza kunipita tu. Ananipita, naambia siku moja nimemuita, naambia Halima, mbona unanipita? Shida ni nini? Ananiambia hapana tu, sasa hivi mimi nimeolewa, mume wangu hataki hata niongee na nyinyi, hataki hata nije ofisini. Sasa unaona ni kitu ambacho kikweli ni kitu ambacho hakikunifurahisha. Nilikuwa natafuta muda hata wa kuzungumza na huyo ambaye alikuwa ni mume wake, lakini bado unakuta ni umri mdogo kabisa. Ni kijana ambaye hata sidhani hata kama miaka 20 alikuwa amefika. Nisingeweza hata kuzungumza naye chochote. Ni mtu ambaye naye ananipita, naona ni mtu wa kawaida kabisa. Lakini jana nimemuona anapita kwenye karibu na ofisi yetu kwa ng'ambo, nimemuona anapita. Nikatamani sana kumuita kwa sababu kilikuwa kinaniuma, kwa nini bado anaendelea kunipita ikiwa mimi ni mwalimu wake kwenye masuala ya kamera. Nimeongea na kijana mmoja ambaye kidato cha 4 pamoja, nikanamwambia, naambia hamna kitu kibaya sana, huyu binti nisingependa aolewe kwa umri mdogo. Angekaa kwanza asubiri tu apate ajue hata maisha yanaendaje. Lakini naye huyu kijana ambaye nilikuwa nazungumza naye akaniambia kitu. Akaniambia hata mimi mwenyewe sikupenda huyu binti kuolewa kwa sababu ni binti ambaye tulikuwa tukikaa mimi na yeye tunabadilishana mawazo toka tukiwa shuleni pamoja. Nilitegemea huyu binti angekaa ajifunze kazi. Wito wangu kwa nyinyi mabinti ambao huenda mnanitazama sasa au wazazi ambao mnanitazama, kitendo hiki leo kinaweza kikawa kwa sababu kiko kwa mtu mwingine. Unaona ni kitu cha kawaida hiki ambacho nakwambia. Unaona ni kitu cha kawaida, hivyo ni vitu tu vya kupita, viko duniani. Wewe ambaye ni mzazi, una binti yako yuko nyumbani, una kijana wako wa kiume yuko tu nyumbani amekaa tu, mfundishe chochote. Hebu tuache hiki. Tuache hiki kitu kisije kikatokea tena kwenye jamii nyingine. Kitu hiki kimeniuma sana. Yaani mtoto mdogo kama huyu anaingia kwenye mahusiano na mahusiano yanampelekea mpaka kupoteza maisha. Ni kitu ambacho kinaumiza kwa kweli. Nimejisikia vibaya. Nimejisikia vibaya sana. Na niseme tu kwa sababu sina namna nyingine ya kufanya. Limetokea hili. Wewe ambaye uko nyumbani sasa, fikiria vizuri. Kwa nini tunafikia hatua hii? Tunaweza kuwaacha watoto wa kike wakaishi maisha yao wanayoyataka. Unaona tu ni sawa. Hata huwezi kukaa na kumpeleka sehemu akajifunze vitu. Kazi sasa hivi za kufanya mabinti zipo nyingi tu. Zipo nyingi. Sisi tunafundisha hapa mabinti, ni hakuna gharama yoyote. Tunafundisha tu kazi. Lakini wewe unakuta umekaa na binti nyumbani unasema huyu aje hawezi chochote, achana naye tu, anaenda paka kwenye vitu ambavyo sasa si vizuri. Mimi naamini mtoto wa kike ukiwekeza kitu kwake hakipotei. Mtoto wa kike ukiwekeza kitu kwake hakiwezi kupotea. Mimi hapa DSS ukiangalia vijana wengi nawafundisha. Nawafundisha ni mabinti wengi. Wa kiume unakuta wako watatu, lakini wa kike unakuta wako zaidi ya 6, 7. Nawafundisha kazi. Kwa naamini kuwekeza kwa mtoto wa kike kuliko kwa mtoto wa kiume, kwa sababu mtoto wa kiume hawezi kuharibika kirahisi. Niseme tu, sijapendezwa kabisa na kitendo hiki kilichotokea. Mimi kama msimamizi wa DSS Media na binti huyu alifanya kazi hapa, nimepata maumivu makali sana ndani ya moyo wangu, na naamini tu kupitia klipu hii hata wewe ambaye ni mzazi hutafanya kitu hiki, hutaacha mtoto wako wa kike akapotea kirahisi namna hii.
Wa vifaa vya ujenzi kama vile taa za kisasa, vyoo vya kisasa pamoja na vifaa vingine vingi vya umeme vyenye ubora na original. Pia utapata beseni za kunawia, sinki za jikoni, vifaa vya bomba yani plumbing material, water pump za visima virefu na vifupi, pampu za umwagiliaji za petroli na diesel, majenereta makubwa na madogo, na hita za sola na za umeme. Kumbuka, bidhaa zetu nyingi waranti yake ni mwaka mmoja na kuendelea. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 45 77 31 na 0756 30 45 56. Gales, we give you the best.